Hello and welcome to No News. My name is James Dirango. 1 million chapati making machine. Hebu niwaulize, mbona hiyo story imewakasirisha? Si tumekuwa tuna complain ati watu wenye wako kwa serikali wanakula peke yao, lakini sasa hizo wameamua kuwa wanakula pamoja na sisi. If the government is really serious about creating job opportunities, mbona wanunue hii mashini wakati pale Pipeline wachukue Wakamba wangapi? Dishi na County Feeding Program. This is one program enye imereduce Governor Sakaja into a dining hall master. Kawira Mwangaza ni mtu mwenye hana wira saa hizi, and this is after the courts zilisema that ile procedure ilitumika kwa kumuimpeach ilifuatwa vizuri. Now, kama kuna watu wenye wako kwa at an advantage ni watu wa KPLC, because anytime Meru residents wana complain that kuna power blackout place yoyote, watawaambia aje that hakuna mwangaza. Mike Makarena, one of the best supporters wa Kawira Mwangaza, this week alikuja kusema that vile ako ready kusimama na Kawira Mwangaza in as much as hana miguu, na mimi nikajiuliza atasimama aje, but at least on this one you can take his word. We all know that he stands on business. Pande za Limuru kuna a lori enye ilikuwa impounded na ndani kulikuwa na donkey meat. Limuru iko wapi? Mount Kenya. I think that explains mbona watu wa Mount Kenya wamechoka na whatever is happening in the country. President Ruto anaonekana ni kama ako sawa na Kenyans kuendelea kumpatia majina. From Kasongo, Zakayo, El Chapati, mahali imefika huyu jamaa inafaa tumuite maendeleo. Veteran reggae sensation Cocoa Tea alipass on earlier this week. Lakini kitu nimekuwa najiuliza ni, first of all, rest in peace from hapa team ya No News. Kitu nimekuwa najiuliza ni, I thought Rastaman never dies. In a heated maize dispute, a Form 4 leaver ali end up kukuwa ameua uncle yake because of flour. Hebu nikuulize, between the uncle and the Form 4 leaver, kwani nani alifaa kukuwa ameunga? Lilian Ng'ang'a this week alisema that hapendi wageni especially kwa nyumba yake, which is very very sensible. For every girl mwenye hajafika menopause, sidhani kama kuna mwenye anapenda wageni. Mathematics will not now be a compulsory subject. Now, for the government to ban mathematics, okay, si kuban, like waseme that mathematics unaweza chagua ufanye kama unataka. Nilikaa hivi nikajiuliza aje, kwani hii serikali through the Ministry of Education wanafanya mahesabu gani? Okay, wachani hiyo part.